Ya moja kwa moja kucheza. Hivyo ni dhahiri shahiri kwamba anajua kabisa anaelekea Simba, nahitajika kuhakikisha kwamba najitolea zaidi ya nilivyokuwa nikijitolea katika kikosi cha Coastal ili kuweza kuhakikisha kwamba naaminiwa na makocha ambao watakuwepo pale katika kikosi cha Simba ili niweze kuitumikia timu ya Simba. Ni beki mzuri ambaye tumemshuhudia katika kikosi cha Coastal, amefanya vizuri msimu uliopita, lakini nimpe tu moyo. Kuna wachezaji wengi tumewaona wakitokea katika kikosi cha Coastal wanaenda katika vilabu hivi vikubwa. Mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto aliondoka katika kikosi cha Coastal akaenda Yanga, amefanya vizuri na mpaka kesho ndiye captain wa Yanga na ni mchezaji ambaye inasemekana kwamba huenda akaongezewa mkataba katika kikosi cha Yanga akaboreshewa maslahi yake. Hivyo unasema kuna wachezaji ambao wamepotea, lakini pia kuna taswira nyingine ya wachezaji ambao wapo upande wa pili ambao wenyewe jitihada na juhudi kwao ziliwasaidia akaendelea kupata nafasi katika vikosi ambavyo wamekuwa wakielekea. Na yeye anatakiwa kuwafuata wachezaji wale ambao wameshindwa, awaulize sababu ya kushindwa ilikuwa nini, na wachezaji wengine ambao wamefanikiwa awafuate katika kipindi hichi cha pre-season ili kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa na ubora ule ambao tumeuzoea, ikiwezekana aweze kuongeza ubora ili kuweza kuwa na maslahi ama na tija kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bwana, hizi ndo taarifa za kimichezo ambazo nazipata kila siku hapa Mbayu TV, na langu jina nakukumbusha ni David Edward, ambaye pale Instagram unanipata ukiandika Lil David Edward. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usiishie tu kusubscribe, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele hapo kwenye notification, hakikisha unaweka neno all, maana kila taarifa ambayo sisi tunakuwa tunaitoa basi moja kwa moja inakufikia wewe. Lakini pia pale Instagram utufuate sisi, kule tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali, hakikisha kwamba unatufuata huko ili kujiwekea uwanja mpana ama uwanda mpana wa kuweza kupata taarifa kwa wakati. Uwe na wakati mwema mtizamaji.